Kwa wazazi hususan sehemu za vijijini wanaolazimika kutembea mwendo mrefu kupata rasilimali hiyo adimu, kwa wengine hulazimika wakati mwingine kupata maji chafu ambayo huwasababishia magonjwa na kuwaathiri. Ila kuna mashirika ya kijamii ambayo sasa yanatoa usaidizi wa kuchimba visima ili kuzisaidia jamii na maji safi ya matumizi ya nyumbani na mifugo. Erastus Kibona anaarifu zaidi kwenye makala yafuatayo.
Kwa zaidi ya miaka 40 sasa, wakazi wa vijiji vya Karimani na Mabonje C katika kata ndogo ya Kaya kwenye eneo la Magarini Kilifi wanaendelea kuhangaika kila siku kutafuta maji ya matumizi. Kata hii ndogo ya Kaya ina vijiji 7 na wakazi wa vijiji 5 miongoni mwa 7 hivyo wana uwezo wa kupata maji kiurahisi baada ya kampuni ya Grayot kuwatengenezea mabomba ya kupitisha maji kutoka kwa kisima kikuu cha eneo hilo. Hata hivyo, wakazi wa Karimani na Mabonje C wanatembea mwendo wa zaidi ya kilomita 2 kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Kila kukicha idadi ya watu inapanda, na hususan baada ya mafuriko haya mwaka 2018, wale ambao walikuwa wanaishi maeneo haya ya chini wengi walihamia kule juu. Hivyo basi ule mwendo wa kutafuta maji sasa ni kama uliongezeka.
Anasema kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi hapo awali kabla ya kampuni moja kuanzisha mradi wa maji kwa vijiji 5 vya eneo hilo.
Tulibahatika kupata mradi huu kuletwa hapa kwa sababu tangu mradi huu uletwe, hizi changamoto ni kama zimepungua. Mfano sasa hii tungeona watu wengi hapa wamejazana hapa kwa kisima wakichota maji, ama wengine wanahangaika kwa barabara.
Kauli yake inatiliwa mkazo na Lois Kakala na Malkia Abdalla ambao ni miongoni mwa wakazi ambao wananufaika na mradi huu wa maji.
Pale mwanzo tulikuwa hatujapata huu mradi, tulikuwa tuko na shida ya maji tena sana, kwa sababu tulikuwa tunatoka distance ndefu kutoka huko juu tunakuja kwa hichi kisima tuchote maji.
Eric Gichana, mkurugenzi wa kampuni husika, anasema kwamba tangu mwaka 2020 hadi sasa kampuni hiyo imechimba zaidi ya visima 500 ikilenga kuchimba visima zaidi kwenye maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo ambayo yanakumbwa na ukosefu wa maji likiwamo eneo la Bamba Ganze.
Wale watu wa chini kabisa huwa inafikia ni 300 na zingine zinafikia watu kama 1000, hata zingine zinafikia watu kama 1500, na zile za sola pia zina uwezo wa kufikia watu wengi.
Wakati wakazi wa vijiji hivi 5 wanafurahia kupata angalau maji safi ya matumizi na shughuli za kila siku, wenzao wa Karimani na Mabonje C wanasalia kuwa na tumaini kuwa siku yao njema itafika, siku ambayo nao pia watapata bidhaa hii muhimu. Erastus Kibon, KTN.
Shukran sana, kweli ni afueni kubwa kwa kina mama hawa ambao wamekuwa wakiteseka kwa takriban miaka 40 wakitafuta.